Naam, hujambo mtazamaji wa Sky TV na karibu sana niweze kukupasha yaliyopo katika ulimwengu wa kimataifa. Naitwa Pius Jayunga. Kongamano la Kimataifa la Uchumi linaendelea mjini Davos nchini Uswisi, huku likiwa limegubikwa na kiwingu cha kurejea kwa Rais Donald Trump wa Marekani. Hata wakati ambapo Donald Trump hakuwepo katika vyumba vya mkutano huo wa kimataifa au hata kuwa mada kuu, ameendelea kuibua gumzo miongoni mwa washiriki wa mkutano huo siku ya Jumatano. Hisia zaidi zinaendelea kutolewa kuhusu matamshi na vitisho vya Trump. Katika kikao kimoja, rais wa Panama Jose Raul Mulino amesema kwamba mfereji wa taifa hilo haukuwa zawadi kutoka kwa Marekani baada ya Trump kusema kuwa ataumiliki tena. Ingawa baadhi ya wafanyabiashara na wanasiasa wana wasiwasi kuhusu rais huyo mpya wa Marekani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amemsifu Trump kwa makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Guterres amesema kulikuwa na mchango mkubwa wa diplomasia imara kutoka kwa Trump ambaye wakati huo alikuwa bado rais mteule wa Marekani. Wakati huo huo, rais wa Argentina Javier Milei anayemshabikia zaidi Trump amesema kwamba ulimwengu unapaswa kusherehekea kurejea madarakani kwa Rais Trump na kuongeza kuwa enzi ya dhahabu anayopendekeza kwa Marekani itaangazia dunia nzima. Trump ametoa mfululizo wa amri za kukatiza mipango mbalimbali ya serikali yake ya usawa na ushirikishwaji DEI ambayo inajaribu kukuza fursa kwa wanawake, jamii za walio wachache na makundi ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja pamoja na makundi mengine ambayo kwa kawaida yanakosa uwakilishi. Wakati huo huo, Ujerumani na Ufaransa zimesema utawala mpya wa Marekani utaleta changamoto, lakini Ulaya inapaswa kuwa imara kusimamia maslahi yake. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Kansela Olaf Scholz wamekubaliana kwamba nchi zao zinapaswa kuchukua hatua ili kuwa na Ulaya imara. Viongozi hao wawili wametoa msimamo huo katika mkutano wao wa pamoja mjini Paris siku chache baada ya Donald Trump kuingia madarakani kwa mara nyingine kuiongoza Marekani. Viongozi hao wawili wamefanya mazungumzo na kisha kukutana na waandishi wa habari katika ikulu ya Elysee, na kwenye mkutano huo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema uongozi mpya wa Marekani utaleta changamoto kubwa na kwa kiasi hilo limeshaonekana waziwazi, lakini amesisitiza juu ya umuhimu wa Ulaya kubakia imara katika ulimwengu unaobadilika. Rais Emmanuel Macron kwa upande wake amesema nchi za Ulaya zikiwamo Ufaransa na Ujerumani, huu ni wakati wanapaswa kuyalinda mamlaka yao kutokana na kurejea madarakani kwa Rais Donald Trump. Rais huyo wa Ufaransa ametia msisitizo kwamba Ulaya hivi sasa inahitaji kuwa imara zaidi kupambania maslahi yake. Msimamo wa Kansela Olaf Scholz ni kwamba Ulaya haitokuwa waoga na kujificha, badala yake itasimama wima na kuwa tayari kuwa washirika imara. Scholz amekumbusha kwamba Ulaya na Marekani zinafungamanishwa na historia ya muda mrefu ya urafiki na ushirika ambao ameuita ni msingi imara kwa mahusiano ya baadaye. Ni ripoti za kimataifa kutoka hapa Sky International TV. Naitwa Pius Jayunga.